Kuna kitu ambacho ningependa kuongezea kutokana na mwenendo wa timu kwa wao wenyewe viongozi na timu nzima na jopo zima, nadhani waliangalia fixture za mechi zinazofuata, na ukiangalia fixture za mechi zinazofuata na zote ambazo nitazitaja zote, JKT, TRA, Azam, hizi ni mechi tatu za mwisho.
Ndio.
Na ukiangalia kwenye raundi ya kwanza, hizi ni timu ambazo ziliwasumbua sana Young Africans. Wao binafsi wameamini kwamba performance kuna hizi mechi tatu nne hazijawaridhisha. Kuelekea kwenye mechi zinazofuata ambazo nimeziainisha, inawezekana hali ikawa mbaya zaidi kwa wao wenyewe jinsi walivyoainisha, inawezekana hali ikawa mbaya zaidi. Na ubaya kwenye soka la nchini kwetu, hasa kwa hizi timu zetu kubwa hizi mbili, kusema kwamba umpe nafasi kocha aweze kuadapt, aweze kutengeneza timu, inatoa mwanya kwa timu nyingine kuweza ku closing gap, na ni kitu ambacho wao binafsi hawapo tayari. Kwa sababu kama unachukua ubingwa in one season, kama msimu uliopita wameweza kubadilisha makocha watatu, wameweza kutoa ubingwa. Jemedari amegusia vizuri kabisa. Kipindi Simba anachukua ubingwa kwenye ile misimu minne, unaweza kukuta ndani ya msimu wanabadilisha kocha mara mbili, ingawa kuna makocha wengine waliondoka kwa matakwa yao wenyewe binafsi.
Matakwa yao
Mtu kama Steven Vandenbroeck aliondoka kwa sababu alipata offer FAR Rabat.
timu.
Kwa hiyo kitu kimoja kama Jemedari alivyosema, kumpa kocha nafasi kwa hivi vilabu vyetu inakuwa ni ngumu kwa sababu unafungua opportunity kwa watu wengine, lakini pia linadumaza soka kwa sababu kama lengo ni kupata tu matokeo peke yake, lakini pia tunashindwa kutengeneza timu ambazo zinaweza zikaperform kwa muda mrefu. Ina maana kwamba timu zinaingia gharama kila msimu, kwa sababu firing and hiring ina maana kwamba unamvunjia mtu mkataba, kuna fedha ambazo analipwa kocha husika. Kwa hiyo nadhani
Na asipolipwa tutaenda FIFA tu. Tutaenda FIFA huko kutakuwa na makesi.